Tukate tamaa, ni group tumecheza mechi tatu, zimebaki mechi tatu. Ukiliangalia group still bado liko open. Kwa hiyo tutajitahidi katika mechi zilizobaki tuweze kupata matokeo ambayo yatatupa nafasi ya kwanza. Hilo ndio kubwa.
Changamoto ilikuwa nini leo?
Nafikiri hizo ni mwalimu ndo ambaye anaangalia kwa jicho la tatu na anaweza akazungumzia changamoto zilikuwa ni nini, kwa sababu yeye ndo anaweza kuwa ameona zaidi. Mimi nilikuwa kiwanjani na nilikuwa katika mchezo.
Wewe kama mchezaji sasa, kama nahodha pia, nini ambacho kilikusumbua sana ulipokuwa uwanjani siku ya leo?
Nafikiri hakuna ambacho kilinisumbua, ila wapinzani walikuwa wako very compact. Walikuwa wako very compact especially kwenye kudefend. Walikuwa wazuri sana kwenye defend na nafikiri miili yao, vimo vyao viliwasaidia pia, sababu tulishindwa kupenetrate na tukashindwa kuwa na njia nyingine nzuri ya kuweza kuwa penetrate. Nafikiri walikuwa wako vizuri kwenye kudefend.
Mwisho kabisa, unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea mchezo ujao? Watanzania unawaambia nini
Niwaambie
kuelekea mchezo ujao sasa, chochote ambacho unapenda kuambia kama kapteni?
tukate tamaa, tukate tamaa, tunaenda kupambana, tunaenda kupambana. Tunafahamu umuhimu wa mechi zote zilizobaki, kwa hiyo tutaenda kupambana mechi zote zilizobaki.
Ya, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo kama mlivyoona ulikuwa ni mgumu. Tulikuwa tumejipanga kupata matokeo ya ushindi na tumetengeneza nafasi nyingi ili tuweze kupata matokeo ya ushindi, lakini imeshindikana. Na tunaweza kuambia washabiki na wapenzi wa timu ya taifa ya Tanzania waendelee kutuombea kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kuweza qualify, lakini katika mchezo unaokuja kama wameweza kupata pointi 3 kwetu, basi na sisi tutajituma ili tuweze kupata pointi 3 katika mechi inayofuatia tarehe 10.
Mchezo unaofuata mnakuwa ugenini, kitu gani ambacho umejipanga kama wachezaji ili kuhakikisha mnapata ushindi?
Kitu ambacho tumejipanga, kwanza hujakata tamaa kwa sababu kama wameweza kupata pointi 3 hapa nyumbani na sisi tuna imani tutaweza kupata pointi 3 ugenini. Kwa hiyo tutaenda kujituma na kujitolea kwa 100% ili tuweze kupata matokeo ya ushindi, tujihakikishia nafasi ya kufuzu.
Kama Mtanzania na mtu ambaye unapambana ili Tanzania ipate ushindi, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Tanzania ambao wamekata tamaa leo?
Nimeweza kuambia sikate tamaa kwa sababu pia sisi hujakata tamaa na kila mmoja ameweza kuona mechi ilivyokuwa, ilikuwa ni ngumu lakini pia ilikuwa ni nyepesi na tuna imani tutapata matokeo ya ushindi katika mechi inayokuja.
Shukuru sana.
Asante.